Nguvu zinazotenda kazi. Tutasomewa katika kitabu cha John, mchungaji atatusomea kitabu cha John 5, John 5, kuanzia za 39.
Nitasoma kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari wa 39. Tasoma, inasema ya kwamba mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yenu, na hayo ndiyo yanayoshuhudiwa, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu kwa mwanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamkunipokea. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaoonekana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utakao kwa Mungu aliye pekee mwautafuta? Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki ninyi, Musa, naye mtamwamini ninyi.
Kanisani kama kawaida tu, unakuja tu kama kawaida, lakini hautaki kupokea nguvu. Kuna kitu hautaki kupokea nguvu ambazo zinatenda kazi katika maisha yako. Ndio maana unakuta watu wengi wamekuwa tu ameishi kuja kanisani, ameishi kuja kanisani miaka yote, ameishi kuwa mtu wa kanisa, lakini ukijaribu kuangalia katika maisha yake unakuta hakuna nguvu. Yaani hakuna nguvu, sababu hayakubali kupokea nguvu za Kristo katika maisha yake ambazo ndizo zinatenda kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusiseme tu Yesu, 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 lakini hatutaki kukubali nguvu zake. Ama tuishi kusema tu Yesu, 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 tusahau kuna nguvu zinakuwa katika Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Saa ingine unakuta adui ameishi kutukandamiza miaka mingi. Tumekuwa watu wa kawaida na tuna Yesu. Haleluya. Ambaye sisi ndio warithi wa hizi nguvu za Kristo. Bwana asifiwe. Wengine watu wa dunia wanakuanga wanasomanga network haraka sana. Haleluya. Wanajuanga kuna nguvu zinatendanga kazi. Haleluya. Ndio maana wengine unaona watu wa dunia anafanya mambo yake, alafu anakimbilia kwa waganga kutafuta nguvu. Haleluya. Sababu anajua sana. Lakini sisi ndio warithi wa nguvu za Mungu, ndio warithi wa nguvu za Kristo. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Wacha tu niwasomee neno moja katika kitabu cha Amos, Amos 8 mstari wa 11 unasema hivi: angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu. Bwana asifiwe. Ati tuangalie nini? Ambaye Bwana aliyotuambia, si ndio? Ambazo italeta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala si kiu ya kukosa maji, bali kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Bwana asifiwe. Ati njaa itakuja, lakini sio njaa ya ile chakula ambayo tumezoea. Bwana asifiwe. Wakati tunapofundishwa hili neno la Mungu, tusilichukue kama ni kawaida, kwa sababu neno linasema hapo chini, inasema ya kwamba 12, nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo ni wakati wako unaambiwa shika hilo neno. Bwana asifiwe. Kwa sababu kweli vitabu vitafungwa na hakutakuwa na muda tena, si ni kweli? Na utakuwa umefundishwa hili neno na ukakataa kulisikia. Kumbe watu Wakati ule vitabu ambavyo vitafungwa, ambaye umepewa muda wa kulisikia, itafungwa. Na neno linasema ya kwamba watu watakimbia mbio. Kwa hivyo sio mwendo wa polepole, ni mwendo wa mbio kulitafuta neno la Mungu na watu wakose kulipata. Bwana asifiwe sana.
Tumebarikiwa. Nataka nizungumze tu maneno ya Mungu kwa kifupi sana, na Mungu wetu atatusaidia. Nisome neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7. Alafu nikwambie mchana wa leo nataka kuzungumza nini.
Kitabu cha Kutoka
Kutoka mlango wa kwanza
nitasoma.
mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya: kila mtu pamoja na jamaa zake walikuwa pamoja na Yakobo, Ruben na Simoni na Lawi na Yuda na Isakari na Zabulon na Benjamin na Dani na Naftali na Gadi na Asheri. Na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa nafsi 70. Na huyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu hapo. Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa nao. Mstari wa 8. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi.
Musa akanyosha ile fimbo. Biblia inasema ya kwamba bahari ikagawanyika, ikatokea njia. Farao na jeshi lake walipoona njia wakasema, kwani kuna nini? Ni nini imefanyika? Na yeye akahamasisha kundi lake ili wawafuatilie haraka Musa pamoja na wana wa Israeli. Biblia inasema ya kwamba Mungu akawazubaisha, kwa sababu Israeli ilikuwa ni kundi kubwa, waweze kupita kwenye nchi kavu. Wakati ambapo lile kundi linahamasishwa, matairi nayo yanatoboka, matairi yanazidiwa na mchanga, na jeshi linaendelea kusonga mbele. Nakwambia jeshi linaendelea kusonga mbele. Wao wakipambana na magari yamekwama kwenye mchanga, inabidi wanaume waamke sasa kuanza kuyainua. Israeli wanakwenda mpaka walipofika mwisho kabisa ya ufuo wa bahari, naye Mungu akanyamaza. Magari yao yakaanza msafara, mchanga yako yashika tena ile gari. Si Mungu anataka kufanya vitu vyake, kwani mchanga ishike? Mchanga ikaachiliwa. Wanaume wakaingia kwenye magari. Labda magari zilikuwa zimeisha mafuta, mafuta zikaongezwa haraka. Hawakujua wanaelekea kwenye kifo. Wanaume wakachoma moto, gari zikaanza kunguruma mpaka Zinatoa moshi wakielekea sasa zaidi kule mbele, wakina Miriam wamesimama, watu wa Mungu wenye karama za uimbaji. Hapo hapo Roho wa Mungu akashuka, wakaanza kutunga nyimbo wakiwangoja wakuje. Wale wanasema leo leo ni leo mpaka kieleweke. Miriam akiwa amejaa Roho anaanza kutunga nyimbo za sifa, wanaanza kuimba, akahamasisha wakina mama wakakata matawi ili sasa kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu, kumshangilia Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu ameshuka na kuwaokoa, na Mungu anaenda kujilipisha kisasi kwa maadui wao. Farao na jeshi lake wakajikaza, Mungu akawaacha kuhakikisha kabisa wamefika katikati, ya kwamba mbele tena haitawezekana wala kurudi nyuma tena haitawezekana. Biblia inasema ya kwamba pale pale wakashangaa. Mungu akamwambia Musa, geuka. Musa akageuka, akamwambia guza tena yale maji. Musa akayaguza. Biblia inasema ya kwamba bahari ikawafunika. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo kuna habari njema, mtu wa Mungu. Uko upande gani? Asubuhi ya leo, maana Mungu amekuja na kisasi. Mungu ameona mateso ya watu wake. Mungu ameona kilio. Mungu ameona mizigo ya Farao ambaye alikuwa amewatumikisha watu wake. Sasa ameshuka ili kuwaokoa watu wake. Sasa usiniulize walifanya nini tena kule chini ya ile maji. Hata mimi sitaki kujua wanafanya nini.
Sababu ya maneno hayo mazuri ya Mungu, naamini ya kwamba sisi wote tumebarikiwa kuhusu neno hilo ambalo nimebeba ujumbe unaosema uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie Balaamu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Balaamu ameitwa aje kuwalaani watu wa Mungu, machale yalimcheza. Sema machale yalimcheza, kwamba hawa watu hata kama nimezoea kulaani watu, lakini hawa ni more fire. Sema hawa ni more fire. Si ndio wanasemaga hivyo siku hizi eh? More hawaguziki. Kabla hajaanza kufanya shughuli zake zote, akawaambia wale watumishi walikuwa wametumwa na Balaki. Balaki alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na cheo, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na nguvu. Wale watumishi ambao walikuwa wametumwa waenda wakamlete Balaki, akawaambia kwanza, kabla hajaanza safari, akawaambia ya kwamba ina maana Balaki hajui kwamba kama angeweza kunipa nyumba yake imejaa fedha, anipe na nyumba yake imejaa dhahabu, siwezi kuvuka mpaka wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuliongeza wala siwezi kulipunguza. Bwana Yesu asifiwe. Kabla wajaanza safari kwenda kupambana. Sasa Mungu tuliye naye sisi ni zaidi ya Balaki, ni zaidi ya Balaamu. Mungu wetu ni juu. Hebu mtu wa Mungu simama na miguu yako.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.